Hakika imewekwa zaka kuwa ni mtihani kwa matajiri na ni mauna. Neno mauna kwa lugha nyepesi, na ni matumizi ya watu mafakiri, ni maisha mazuri kwa watu mafakiri. Zaka imewekwa ili wasaidie kuwapa maisha mazuri maskini, lakini ni mtihani kwa wenye nacho. Maneno haya ni mtihani, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, na ndio mtihani mkubwa huu, na ndio tumefeli wengi katika mtihani huu. Si tumefunga wengi? Hii kuhusu Mungu tuko wengi sana, lakini kuhusu jamii, kuhusu watu ambaye ndio muhimu, hatuko, ni wachache. Tumefunga wengi mno, mamilioni kwa Waislamu waliofunga, lakini kwenye kuja kutoa zaka watajichuja, watabaki wachache. Ndio mtihani huu ambayo hadithi inatuambia ni mtihani kwa wenye nacho. Walau anna nnasa abdau zakata amwalihim ma baqiya muslimun faqirun muhtajan wala staghna bima farada Allahu lah. Anasema lau matajiri hawa wangeushinda mtihani huu, wangefaulu huu mtihani, wakatoa hizo mali zao, asingebakia Muislamu fakiri maskini muhtajan, anahitaji, anaombaomba, asingepatikana. So tunaelewa maneno ndugu zangu? Wangeushinda huu mtihani, wangefaulu wenye nacho, asingepatikana maskini katika umma wa Bwana Mtume. Tena hajataja waumini, kwa Waislamu, ili Uislamu yoyote aliyotamka shahada. Wala staghna bima farada Allahu lah wa inna an-nas maftaqaru wala ihtaju wala ja'u wala aru illa bidhunubi la aghniya. Allahu akbar. Anasema watu hawajapata umaskini, watu wamekosa mahitaji yao, watu wameshinda na njaa, watu wamebaki uchi, hawana mavazi, isipokuwa wameyapata haya: njaa, umaskini na shida. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya dhambi za matajiri. Ndio ile hadithi ambayo inasema watajiri hatoingia peponi hata yalja aljamal fi sami alkhiyat, hatoingia peponi mpaka ngamia apite katika tundu la sindano. Ili lingamia likubwa namna hii ipite kwenye tundu la sindano, yaani kama vile nakwambia haiwezekani, ni ngumu. Japokuwa inataja baadhi na wale ambao wananasibishwa na hii hadithi ya wakati ule, asilimia kubwa ndio wale ambao walizuia mali, walinyang'anya mali. Ndikaja Bwana Mtume akataja nane katika masahaba wangu, thamania mina ashabi, nane katika masahaba wangu hawatoingia peponi hata yalja aljamalu fi sami alkhiyat, mpaka ngamia pite katika tundu la sindano. Na ndio hiyo hadithi pia ikasema thamania la tuqbal minhum sala minhum mani'u zaka. Maneno ni machungu mno ya Bwana Mtume. Watu nane hao hawatokubaliwa sala zao hata chembe. Wanaswali, wana sijida kubwa, lakini sala zao hazikubaliwi ng'o. Akawataja Bwana Mtume miongoni mwa hao watu nane ni yule anayezuia zaka, hatoi zaka, anaghafilika.
Hatilii maanani. Mwingine anazo, lakini anaona ni jambo la kawaida tu, ametoa hajatoa, amejisahau, ni sawa tu. Na wengi ndio wanakumbwa na hiyo kitu. Sio lazima useme sitaki sitaki, ni ile tu hautilii maanani, hujipangi, haukai ukajipanga kuwa mimi siku ya Idi asubuhi natakiwa nitoe zaka kilo 3 katika chakula kinacholiwa na watu wa mji. Toa thamani yake. Watu wanapika ugali nyumbani wanakula. Kuna mchele mpaka shilingi 4,000 mpaka 5,000 mpaka 6,000 kilo, lakini huko mchele pia wa shilingi 2,000 labda na kitu 3,000, sio? Na sasa kuna Mtume anasema tajiri hatoingia hivyo katika pepo miongoni mwa hao watu. Sasa anasema watu wanapata shida, wanapata njaa kwa sababu matajiri wamefeli katika mtihani huu. Na akasema wa haqiqun ala Allah tabaraka wa taala, na itakapokuwa mazingira hayo matajiri hawatoi, Mwenyezi Mungu anayo haki sasa ayamna rahmatahu man manaa haqa Allah fi malihi, Mwenyezi Mungu anazuia haki yake kwa wale wenye kuzuia zaka. Inshallah nisizimalize hadithi zote kwa sababu naona bado ni ndefu na muda umekwenda sana, si ndio? Kwa hiyo nitaomba niishie hapa ili siku ya kesho tumalizie hadithi tatu zilizobaki. Inshallah Mwenyezi Mungu tumuombe atukubalie ibada zetu za funga na atupe uimara inshallah wa kutekeleza ibada hii na ibada ya zakatul fitri kwa muda wako utakapofika. Mwenyezi Mungu atupe afya njema na umri mrefu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.